E bana, mambo ni vipi? Karibu tena basi. Aha. Na story kubwa ambayo nimekusogezea right now ni kuhusiana na ile ndoa ambayo tulisherekea kwa mashamsham, kwa kelele nyingi za vigeregere, nderemo na vifijo. Ndoa ya nani? Ya Queen Darleen pamoja na Isihaka Mtoro. Nakumbuka mwenyewe mwezi wa 11 kulikuwa na ile ndoa. Sasa design fulani hivi kama ndoa sasa hivi inataka kuwa kama ni ndoa ndoano, yani ndoa ndoano. Sizungumzi kwamba ndoa, yani ndoa imevunjika, hapana, ila kama unavyojua kwamba Queen Darleen ambaye ni dada wa Diamond Platnumz aliolewa sawa, lakini alienda kwenye familia ambayo yani imembidi awe mke mwenza. Yani huyo mwanaume ambaye alimuoa tayari alishakuwa na mke mwingine, kwa hiyo yeye akawa kama ni mke mdogo ama bi mdogo. Na kama unavyojua kabisa kama sheria za Kiislamu zinaruhusu kabisa kwamba mwanaume awe zaidi ya wake wawili ama watatu na vitu vingine kama hivyo. Sasa kitu ambacho kinaendelea ama kitu ambacho kimetokea right now ni kwamba bi mkubwa sasa amedai taraka ama anadai taraka. Bi mkubwa ambaye anafahamika kwa jina la Sabra, Sabra bana, sasa hivi anadai taraka, na sababu kubwa ya kudai taraka nitakusogezea. Cha kufanya wewe ni kukaa tu karibu na hii YouTube channel yako, lakini na unisikilize vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu huko mwishoni ndo nitakupatia maudambu dambu mengi kabisa kuhusiana na Sabra na pamoja na Queen Darleen pamoja na huyu Isihaka. Yaani kwamba hawa mabibi wawili wanataka kama kuumiza kichwa cha mwanaume na vitu vingine kama hivyo. Sasa Sabra bana ni mwanamke ambaye vile vile ni mjasiriamali, ni mwanamke ambaye ni mfanyabiashara, anajishughulisha na mambo yake, ni mshonaji wa nguo, lakini ana duka lake la vitambaa na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wake na yeye mwenyewe anajiweza. Sasa mpaka kufikia hii hatua mpaka ya kuomba taraka ni design fulani hivi kama kuna vitu ambavyo anavikosa kutoka kwa mwanaume na sio makubaliano yao. Kwa sababu kama mwanaume yule alishahojiwa na akasema kwamba amepewa ruhusa yote na mke wake mkubwa kwamba oa mke mwingine. Yaani ni kwamba ruhusa na baraka zote kutoka kwa Sabra ama mke mkubwa wa huyu Isihaka zilishatoka. Kipindi kile alivyokuwa anajitahidi ama anajaribu kujitetea kwamba huenda hakuna maelewano mazuri kati ya Queen Darleen pamoja na Nelia na mke mwenzake, kwa sababu kama yapo mbona watu wanasema hiki na hiki na hiki, lakini ili kuleta amani na ili kuleta na ili kuondoa zile fikra mbovu za watu wanavyopotosha kwamba mke mkubwa hajaafiki hii ndoa. Mwenyewe Isihaka akasema kwamba hakuna kitu kama hiko. Sabra ama mke wangu mimi mkubwa anaelewa hiki kitu na bado tunapendana na bado matunzo kwake yapo na bado huku matunzo bado yapo na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi yanapotokea haya ni kwamba kuna vitu huenda huyu Isihaka amepunguza kule kwa bi mkubwa, na ndio maana watu wanaanza kumiminisha hizi story kuhusiana na kwamba bi mkubwa anataka taraka, lakini design fulani hivi kama Isihaka amegoma kumwandikia hizo taraka zote tatu. Na sababu kubwa ni kwamba issue ni kwamba kama hujapata kufahamu ni kwamba tangu ule mwezi wa 11 alipoolewa Queen Darleen mpaka hivi sasa, yaani hakuna ule sawa, huenda akawa ameshaenda kwa bi, kwa sababu unajua vile ukiwa na wake wawili inabidi ujue na namna gani ya kujigawa kwamba siku tatu nitakuwa huko ama siku nne nitakuwa huko, siku tatu ama siku nne nitakuwa kwa mke mkubwa, siku tatu au nne nitakuwa kwa mke mdogo. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Sasa huenda alikuwa anavifanya mwanzoni alafu sasa hivi havionekani. Na unaambiwa yani kwenye ile safari ya Kigoma, ya ile safari ya Kigoma Diamond kwenda kule kwa ajili ya kusherehekea miaka yake 10 ya muziki, Queen Darleen alienda kule pamoja na mume wake huyo Isihaka. Sasa the question mark is, yani ni kwamba inakuwaje sasa na kati kipindi hiko ndo angemwachia, yani kwamba ndo kipindi hiko ndo kizuri kwake Isihaka angespendi na mke mkubwa, kwa sababu zile siku tatu ni nyingi sana kwa kuspend na mke wako. Sasa kwa nini yeye alichukua uamuzi wa kusafiri na Queen Darleen? Kwa nini ilikuwa vile? Kwa sababu inasemekana, inaonekana kwamba muda mwingi sana Queen Darleen yupo na Isihaka. Sasa Isihaka anapata wapi muda wa kuspend na huyu Sabra ambaye ni mke mkubwa? Na kwa nini alienda naye Kigoma? Kwa nini hiyo nafasi ya Kigoma? Kwa sababu Queen Darleen kwa vyovyote vile asingeweza kubaki, kwa sababu ni familia ya Diamond, ni dada wa Diamond Platnumz. Kwa vyovyote vile support yake kubwa yani pale lazima iwepo. Na tofauti na umbali, tofauti na hivyo kwamba ni dada wa Diamond, Ni kwenye ile timu ya WCB, yeye ni kama first lady, yani ndio mwanamke kabisa wa kwanza kabisa, maana ni mwanamke ambaye yeye ni mwanamke pekee ambaye aliyeko kwenye ile timu, ni kwamba hakuna mwanamke zaidi yake. Kwa hiyo ni lazima kwa vyovyote vile, kwa sababu timu nzima ilikuwa kule na hata Rayvanny alikuwepo kule na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa timu la WCB, kwa vyovyote vile alienda, mbali na kwamba na familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeye asingeweza kubaki, ila mwanaume hakukuwa na ulazima wa kwenda kule. Kwa hiyo kupitia hilo watu wengi sana wamedoubt na kusema kwamba inakuwaje haya mambo, kwa nini iwe hivi, kwa nini iwe hivi, kwa nini iwe hivi. Sasa na unaambiwa tangu watoke Kigoma, yani Kigoma ilikuwa tarehe 30 na walienda kule kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe ngapi, wakageuka tarehe 1 hivi na vitu vingine kama hivi. Lakini tangu watoke Kigoma, I mean, tangu atoke Kigoma, nazungumza tena kwa herufi kubwa, huyu baba ama huyu mume hajawahi kukanyaga kwa bi mkubwa. Yani hajawahi kabisa kukanyaga ama kwenda kwa bi mkubwa. Kwa nani? Kwa huyu Bi Sabra. Kwa ndo vitu ambavyo watu wengi sana wanapata ugumu kufikiria kwamba inakuwaje, kwaje, kwa nini basi asiende, kwamba okay, huku karibia siku tatu nilienda na Queen Darleen ama Mwanahawa Kigoma, basi hivi nimerudi, ngoja basi niende kwa bi huyu mwingine ili nitimize ule wajibu ama ile nanilia ile tafsiri ya kutumikia wake wote wawili, lakini haikuwa hivyo. Sasa hiki ndo kitu ambacho kinatilia uzito ama kupelekea mafansi wa yule Bi Sabra, kwa sababu hata yule Bi Sabra naye ana timu yake, ana nduguze, ana ndugu zake ambao wanamjali. Sasa wameona kama huyu Queen Darleen amekuja kuharibu tena ndoa, kwa sababu tangu Queen aingie hapo mapenzi kwa bi mkubwa yamepungua, na kama ndo hivyo kwamba oh, kwamba ndo kwa kuwa ndoa mbichi mbichi, lakini hapana, karibia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa kwanza unakaribia mwezi wa pili, ubichi basi ungekuwa kwenye ule mtu basi mwezi mmoja basi, basi ungespend na huyo sawa, lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea ungeendelea na zile tamaduni ama na zile sheria ambazo zinahitajika, kwamba na mke mkubwa naye afurahi ili doubt isiwepo. Kwa kupitia hilo huenda ndo mwanamke huyu mkubwa ameshikwa na hasira design fulani hivi na kufanya maamuzi magumu ya kutaka taraka, lakini huyu Isiaka design fulani hivi kama hataki kukubaliana na hilo na hataki kabisa hiyo taraka itolewe, yani hataki kabisa kutoa taraka. Na hiyo yote ni kwa sababu nakumbuka juzi kati ama siku mbili zilizopita, I mean, Queen Darleen kupitia kurasa wake aliposti ofisi ama kitega uchumi ambacho amekifungua yeye pamoja na I mean, amekifungua hiyo Isiaka, ni kama gereji fulani hivi, unaweza pale ukaenda kufanya nanilia service ya gari yako, kama kuihudumia gari na vitu vingine kama hivyo. Sasa ile jina ile kitu ama ile ofisi imeenda kwa jina la Isba Company. Isba Company maana yake ni kwamba hapo kuna Isiaka lakini vile vile kuna Sabra. Hakuna Isiaka wala Queen Darleen wala Mwanahawa. Ni hiyo Isbra, ile maana ina combination yani ya vitu viwili. Kuna Isiaka humo ndani, lakini vile vile kuna ile bra ni Sabra. Kwa hiyo ni design fulani hivi kwamba hiyo kitu iko kitega uchumi, CEO ama mkurugenzi ama meneja mkuu ni Sabra na wala sio Queen Darleen. Sasa watu wanasema Queen Darleen anajipendekeza pendekeza vipi katika ile company kwamba anaisupport, kwamba as if yani ni kwamba yeye ndio mwenye kila kitu kuhusiana na ile kampuni, wakati ile kampuni ni ya dhani ni Sabra vile vile anaion. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema ndio maana huyu Isiaka hataki kutoa taraka kwa huyu mwanamke kwa sababu anahisi kama ile kampuni anaweza akaichukua Sabra na kila kitu, kwa sababu unavyotoa taraka ni lazima baadhi ya vitu mgawane, baadhi ya vitu vile ambavyo mlishirikiana kuchuma pamoja vitaondoka kwa asilimia chache, utabaki na asilimia chache. Kwa hiyo ndio maana hataki labda, na anahisi kwamba ile kampuni nayo inaweza kuondoka, kile kitega uchumi ambacho amekifungua pamoja kinaweza kikaondoka. Ukipitia kwenye posti za Queen Darleen utaelewa kile ninachokisema kwamba anajitahidi sana kuposti, oh, ofisi yetu mpya, oh, unaweza kubadilisha spare hapo, unaweza kubadilisha matairi sio na vitu gani hivyo, yani anajitahidi sana kumsupport, lakini hajui kwamba hiko kitu ni kwamba ni mikono miwili ambayo imeunda pale. Sawa, na yeye anaweza akawa ameshiriki kwa namna moja au nyingine katika kukamilisha hiyo kitu ama kunanilia, lakini vile vile bi mkubwa ndo ana mamlaka na ndo ana mchango mkubwa sana katika ile kitu. Kwa hiyo mambo mengine kabisa angetakiwa ayaache kabisa, ayaache kabisa. Sasa sielewi kwa upande wako wewe utachukuliaje hili, na sielewi kwa upande wako wewe unalionaje, na una kipi cha kumshauri huyu Queen Darleen kama amembana sana huyu, I mean kama amembana sana huyu Isiaka, basi amwachie.
Unajua, ili mambo mengine nayo yaendelee, yani yaendelee, ili mke mkubwa huyu asiendelee kuwa na hasira hadi kufikia hatua ya kudai taraka na vitu vingine kama hivyo. Unajua, katika hizi ndoa za wake wengi ni familia nyingi sana ama ndoa nyingi sana ama wake wenza wengi sana wanakuwa wanaelewana. Wengi wao huwa hawaelewani kwa vijisababu hivi hivi. Wivu wivu na chuki na vimaneno maneno vya watu ndio huwa vinaharibu haribu hizi ndoa za yani hizi ndoa za wake wengi wengi, unajua. Sasa sielewi ni kitu gani, kama ndo unahisi kwamba Queen Darleen anaweza akawa chanzo cha huyu mwanamke mwingine kuomba taraka, mbona unahisi wewe chanzo kikubwa ni kipi? Basi uta drop hapo maoni yako, utateremsha hapo maoni yako kuhusiana na hii habari. Lakini nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivi sasa, usisahau kushare vile vile na kulike. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.